Ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana, na mshukuru Mungu tena kwa ajili ya wakati mwingine mwema, wakati mwingine mzuri ambao anatupa wa kutafakari maneno yake kwa pamoja. Na siku ya leo tunaenda kuanza somo jipya. Somo jipya ni kama semina ambayo tutakuwa nayo kwa siku mbili tatu, tofauti na mfululizo wa kawaida wa masomo ambao umekuwa ukija kwetu kutoka katika ibada zetu za Jumapili. Lakini vile vile kuna neno lingine Mungu aliliweka moyoni na ndio na lirekodi nikiwa nyumbani, alafu ninawatumia nikiamini kwamba mazingira yale yale ya ibada ambayo tunakuwa nayo kanisani ni mazingira hayo hayo ya ibada ambayo tutakuwa nayo humu mtandaoni, na Mungu yule yule ambaye tunakutana naye tunapokusanyika wawili au watatu kwa jina lake, kadhalika huku mtandaoni tumekusanyika wawili au watatu kwa jina lake, na kama alivyoahidi katika neno lake yupo katikati yetu. Na kama ambavyo katika kitabu cha Luka sura ile ya 5 Yesu alikuwa akifundisha mahali na uweza wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Ninafahamu pasipo shaka katika mafundisho ya wakati huu tena ambao unayasikiliza, uweza wa Bwana upo ili apate kuponya. Maandiko yanatuambia kwenye Luka 5 mstari ule wa 15 kwamba habari zake zikaenea, habari za Yesu zikaenea, na watu wakaja makutano ili kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Ninaamini wakati tunapolisikiliza neno la Mungu, Yesu Kristo kwa Roho wake yupo kwa ajili ya kuponya. Kwa hiyo kaa mkao wa kupokea uponyaji. Wakati neno la Mungu linaendelea kuachiliwa, yeye atakuwa akilithibitisha hilo neno kwa ishara zinazofuatana nalo, maana atakuwa akishuhudu pamoja nami kwa ishara, kwa maajabu, kwa nguvu za namna mbalimbali na magawanyo ya Roho Mtakatifu kama atakavyoona vema yeye mwenyewe, kama ambavyo inasema kwenye kitabu kile cha Waibrania sura ya 2 na mstari ule wa 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alisema kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 1 na mstari ule wa 5, akawaambia Wathesalonike kwamba injili yake haikuwaendea kwa maneno matupu, bali katika ishara, katika nguvu za Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi. Ninaamini kadhalika jioni hii ya leo, wakati huu unaposikiliza clip hii, neno hili linakuja kwako kwa ishara, kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa uthibitifu mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tegemea kupokea toka kwake, na kabla tujaingia katika neno ambalo Mungu anatupa kulianza siku ya leo, hebu tuende mbele za Mungu, nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu ni Mungu ambaye unalituma neno lako na unatuponya na kututoa katika maangamizo yetu. Tena yote unayafanya kwa neno lako, wala pasipo neno lako hakuna unachokifanya ambacho unakifanya. Ulionekana tena huko Shilo, maana ulijidhihirisha kwa Samueli huko Shilo kwa neno la Bwana. Ninaomba tena jioni ya leo na wakati huu, e Bwana, ukajidhihirishe kwa neno lako kwa msikilizaji wangu huyu. E Roho wa Mungu, ukaachiliwe katika jina la Yesu aliye hai. Neno lako Mungu linasema aliyetumwa na Mungu anayazungumza maneno ya Mungu, kwa maana Mungu hampi roho kwa kipimo. Na ninajua tena Baba, umenituma kwa watu wako hawa thamani, na nazungumza maneno yako, na roho wako hajatolewa kwa kipimo. Roho wako ameachiliwa pasipo kipimo, ili Mungu akayaguse maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Baba, ninaomba ukalipake mafuta neno lako. Baba, ninaomba mimi mwenyewe ukanipake mafuta mabichi. Mungu, ukanipe usemi wa kulisema neno lako vile nipaswavyo kulisema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sifa, heshima na utukufu tunatangulia kukurudishia wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na mtu mmoja aseme amen. Leo ni siku yetu ya kwanza ya semina ambayo tutakuwa tunaifanya huku mtandaoni WhatsApp Itakuwa pia Facebook ni account na page, na vile vile itaruka kule YouTube, yenye kichwa nguvu ya maneno yetu. Nguvu ya maneno yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ni siku ya kwanza au ni sehemu ya kwanza au ni mfululizo wa kwanza. Na siku ya kwanza hii natamani tuweke msingi wa hili somo, ili baada ya kuweka msingi tuweze kwenda kwa kadiri Mungu na Roho wake watakavyotujalia kufanya. Kwa hiyo naomba kama una Biblia twende kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza, wakati tunapozungumza maneno ya msingi kwanza kwa habari ya hili somo. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26 na mstari wa 27. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26 na mstari wa 27. Na wakati tunaenda hapo niseme kwamba maneno yetu yana nguvu ya kuachilia mema au mabaya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa napenda kumfananisha mtu wa Mungu na buibui. Buibui kutoka ndani yake kuna uzi, utando ambao unatoka, ambao ndio anautumia kujengea nyumba yake au anajengea ulimwengu wake kwa ule uzi wa silk ambao unatoka ndani yake. Kama ambavyo buibui anajenga nyumba yake, anajenga ulimwengu wake kwa uzi unaotoka ndani yake, kadhalika sisi tunaweza tukajenga au kubomoa ulimwengu wetu kwa maneno yanayotoka kinywani mwetu. Lazima tuwe makini sana na maneno, na katika hii semina tutakwenda kujifunza nguvu ya maneno yetu kwa ajili ya mema na kwa ajili ya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya sababu kwa nini maneno yetu yana nguvu ya ajabu inapatikana katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari ule wa 26 na mstari wa 27. Mungu akasema na tumfanye. Tafsiri ya Kiingereza nasema na tumuumbe, let us make, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa hiyo mtu ameumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Anasema wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama. Alafu anasema na nchi yote pia. Hatukupewa tu kutawala ndege wa angani na samaki wa baharini na wanyama, lakini tumepewa kuitawala nchi yote pia. Anasema na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Biblia inasema mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Sasa kwenye huu mstari kuna vitu viwili vya muhimu sana kuvizingatia katika mistari hii miwili ambayo tumeisoma, na hasa kwenye ule mstari wa 26. Kwenye mstari wa 26 neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu alitufanya sisi kwa mfano wake na kwa sura yake. Nini maana ya kuumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu? Sura ya Mungu maana yake tunaonekana kama Mungu. Kwa mfano, baba akipata mtoto au mume na mke akipata mtoto, yule mtoto akifanana na baba yake, wanasema huyu ana sura ya baba yake. Akifanana na mama yake, wanasema huyu ana sura ya mama yake. Kwa hiyo sura inazungumzia mfanano wa mwonekano. Sasa tutaangalia mstari mwingine ili tuweze kujua kama huu mfanano wa mwonekano ni mfanano wa mwonekano kwa nje hivi tunavyoonekana au la. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu aliumbwa kwa sura ya Mungu, maana yake kwa muonekano yupo kama Mungu. Alafu anaposema ameumbwa kwa mfano wa Mungu, maana yake anafanya vitu kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu ana sura ya Mungu, maana yake ana mfanano, ana muonekano kama Mungu. Lakini pia mtu ana mfano wa Mungu, maana yake anafanya vitu kama Mungu. Sasa Tukitaka kuelewa Mungu yukoje, kitabu cha Yohana sura ya 4 na mstari wa 24. Sasa vile Mungu alivyo ndivyo mtu alivyofanywa kwa sura yake, yaani muonekano wake ni kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ila sasa nilichokuwa nakitaka ni kile kipande cha kwanza, Mungu ni roho. Kwa hiyo kama Mungu ni roho, mwanadamu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu naye ni roho. Kwa hiyo sura ya Mungu haipo kwenye physical features za mwanadamu, haipo kwenye mwonekano wa kimwili wa mwanadamu. Sura ya Mungu ipo ndani ya huo mwili, kwenye roho, kwa sababu Mungu ni roho, mwanadamu naye ni roho, anayo nafsi, anakaa ndani ya mwili. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 23 anaposema Mungu awatakase kabisa roho zenu, nafsi zenu na miili yenu. Kwa hiyo mwanadamu ni hizo sehemu tatu: roho, nafsi, mwili. Sasa mwanadamu ni roho, anayo nafsi, alafu anakaa ndani ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapozungumzia mfano, anafanya vitu kama Mungu. Mungu anafanyaje vitu? Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Mstari wa pili huo. Mstari wa 3 anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo Mungu anafanya vitu vyake kwa neno lake, kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo modus operandi ya Mungu, namna ambavyo Mungu anafanya kazi, anafanya kazi kwa neno lake. Kadhalika basi, mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu naye atafanya kwa neno lake, kwa matamko yake, kwa kile anachokisema. Hebu tuangalie kwenye kitabu kile cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ile ya 55 na mstari ule wa 11. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure. Kwa hiyo hakuna maneno ya bure ambayo tunayazungumza, yawe ni mazuri au mabaya, tukiyazungumza hayaturudii bure, kwa sababu Mungu naye anaposema neno halimrudii bure, halimrudii bure. Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali litatimiza mapenzi yangu. Kwa hiyo kwa maneno mengine, Mungu anaposema, yale maneno ya Mungu moja yanafunua mapenzi ya Mungu, yanaweka wazi kile Mungu anachotaka kukifanya, kile ambacho anapenda kukifanya. Kadhalika mimi na wewe tunaposema, maneno tunayozungumza yanafunua kile tunachotaka. Mapenzi yetu ni yapi? Tunatamani kipi kitokee? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Kwa kumbe unapozungumza maneno ni kwamba yale maneno umeyapa assignment, umeyapa kazi yakafanye. Na kama ambavyo neno la Mungu linafanikiwa katika kile ambacho ametuma kikafanye, kadhalika na maneno yako na maneno yangu yatafanikiwa katika yale ambayo tumetamka yakafanye. Haijalishi ni jema au ni baya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anafanya kwa neno lake. Waibrania sura ya 11 na mstari wa 3. Waibrania sura ya 11 na mstari wa 3. Neno la Mungu linasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Unaona hiyo? Kwa hiyo ulimwengu wa Mungu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Na kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wake, ulimwengu wa kwetu utaumbwa pia kwa maneno yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri, havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri, bali vilifanywa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo na mimi na wewe tunaposema tuwe makini tunasema nini, kwa sababu kile tunachokisema kitakuja tukua, kitakuja kuwa. Mnajua hamna kitu cha kusema kwamba huyu anazungumza maneno matupu tu. Maneno ukizungumza yataenda kuleta matokeo. Maneno tunayozungumza lazima yataenda kuleta matokeo. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika kile ambacho tunakiongea. Tuwe makini kabisa kwamba tunaongea nini. Na huwezi kusema kwamba nilikuwa natania, sikuwa namaanisha kile nilichokuwa kinasema. Anasema kwenye kitabu cha Mithali, angalia Mithali sura ile ya 26, Mithali sura 26 mstari wa 18 na mstari wa 19. Mithali sura 26 mstari wa 18 na mstari ule wa 19. Anasema kama mtu mwenye wazimu atupae mienge na mishale ya mauti. Umeona hiyo? Ndivyo alivyo amdanganyaye mwenzake na kusema, je, sikufanya mzaha tu? Kwa hiyo hakuna maneno ya mzaha. Unapodanganya, yale maneno ya uongo yanapoachiliwa ni kama mwenda wazimu anayetupa mienge na mishale yenye mauti. Kwa hiyo usizungumze, tutakwenda kuona baadaye. Huwezi ukasema kitu alafu ukasema nilikuwa tu natania. Ukisema kuna kitu ambacho umeassign yale maneno, kuna kazi ambayo umeipa maneno au umeyapa yale maneno ambayo umeyasema. Hebu tuangalie Waibrania sura ya kwanza na mstari wa 3. Waibrania sura ile ya kwanza na mstari ule wa 3. Anasema yeye akimzungumzia Yesu, kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote au akivishika vyote kwa amri ya uweza wake. Au tafsiri nyingine anasema kwa uweza wa amri yake. Kwa hiyo kila kitu katika uumbaji kimeshikwa na nguvu iliyo katika neno ambalo Mungu amelisema. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika katika mazingira yako, kila kitu kinaitikia maneno unayoyazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukisoma hapo, nilikuwa nasoma tafsiri ya SUV, Swahili Union Version. Hebu naomba nisome tafsiri ya Biblia ya Kiswahili ya Habari Njema. Tafsiri ya Biblia ya Kiswahili ya Habari Njema anasema yeye ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na mfano kamili wa hali ya Mungu mwenyewe, akiutegemeza ulimwengu kwa neno lake lenye nguvu. Yaani akiushikilia ulimwengu kwa neno lake lenye nguvu. Kwa everything is in order, kila kitu kinafuata mpangilio kwa sababu ya nguvu iliyo katika lile neno alilolisema. Labda mambo yanavurugika katika maisha yako kwa sababu ya kile unachosema. Kile unachosema. Kwa nini usibadilishe unachosema? Kwa nini usibadilishe unachosema? Kwenye tafsiri ya Kiswahili ya Neno anasema hivi, tafsiri ya Kiswahili ya Neno anasema mwana ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na mfano halisi wa nafsi yake, akivihifadhi vitu vyote kwa neno lake lenye uweza. Kwa hiyo maneno ya Kristo yanahifadhi vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri ya Kiswahili ya usomaji rahisi TKU, kwa wale ambao wanafuatilia tafsiri za Kiswahili online, anasema huyo mwana huonesha utukufu wa Mungu. Yeye ni nakala halisi ya asili yake Mungu na kuviunganisha vitu vyote pamoja kwa amri yake yenye nguvu. Kwa hiyo maneno yana nguvu ya kuunganisha kila kitu pamoja. Everything in creation is in sync because of the power of his word. Kila kitu katika uumbaji kinaenda kipaswavyo kwenda kwa sababu ya nguvu ya neno lake. Tafsiri ya Kiswahili cha Swahili Revised Union Version inasema, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na chapa kamili ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona jinsi neno la Mungu lilivyo na nguvu ya ajabu kwa ajili ya kusababisha vile ambavyo Mungu anataka vitokee vitokee. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kadhalika maneno yetu yana nguvu hiyo hiyo kwa ajili ya uharibifu na kwa ajili ya faida. Yana nguvu ya uharibifu na uumbaji. Maneno yetu yana nguvu ya baraka na laana ndani yake. Maneno yetu yana nguvu ya ushindi na kushindwa, yana nguvu ya mafanikio na kufeli ndani yake. Kwa hiyo lazima tuwe makini na jinsi tunavyotumia maneno. Lakini tukiachilia tu mbali vile tulivyoumbwa, tulipookolewa kuna kitu kingine kimefanyika. Hebu angalia Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ile ya 2 na mstari wa 9. Anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, yani makuhani ambao ni wafalme pia, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Nimesoma huu mstari ili uone kwamba tulipookolewa tulifanywa kuwa makuhani na wafalme. Na hilo neno la mfalme tutakwenda kuona impact yake katika maneno ambayo mfalme anaongea. Lakini angalia pia Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5 na mstari wa 6. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5 na mstari wa 6. Anasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Anasema, na kutufanya kuwa ufalme au wafalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake, utukufu na ukuu na yeye hata milele na milele. Amina. Kwa hiyo tumefanywa kuwa wafalme na makuhani. Lakini angalia pia Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme au wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi. Nini significance ya kufanywa kuwa wafalme? Nini maana au nini matokeo ya kufanywa kuwa wafalme? Mhubiri sura ya 8 na mstari wa 4. Mhubiri sura ya 8 na mstari wa 4 anasema, kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu. Haijalishi ni anazungumza neno jema au anazungumza neno baya, kwa kuwa ni mfalme, neno lake lina nguvu. Lina nguvu ya kubariki, lina nguvu ya kulani, lina nguvu ya mauti, lina nguvu ya uzima, lina nguvu ya kuinua, lina nguvu ya kuangusha. Neno la mfalme lina nguvu. Kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyo wafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno la mfalme lina nguvu ya ajabu sana, lina nguvu ya ajabu sana.
Kwa hiyo neno lako na langu ambao Kristo ametufanya kuwa wafalme, maneno yetu yana nguvu ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Yesu akiwa anatembea na wanafunzi wake, alitaka awafundishe wanafunzi wake nguvu ya maneno. Nguvu ya maneno. Nakumbuka Yesu alipokuwa hapa duniani alitembea kama mwanadamu kamili. Nikuonyeshe kwenye kitabu kile cha Wafilipi, unaweza ukapata shida. Wafilipi sura ile ya 2 kuanzia mstari wa 5. Anasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Kwa hiyo Yesu Kristo kabla hajaja duniani alirelinquish uungu wake, aliachilia uungu wake. Alikuwa yuna namna ya Mungu kwa mujibu wa ile andiko, na alikuwa sawa na Mungu. Ukiangalia kwenye tafsiri ya Amplified anasema alikuwa na kila kitu kinachomfanya Mungu kuwa Mungu. Lakini ili aje aifanye kazi ya ukombozi, alijifanya kuwa hana utukufu, akaacha uungu, akaacha ule utukufu, akaja akazaliwa kama mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, akatumika kama mwanadamu, akafa kama mwanadamu. Sasa baada ya kufufuka ndo akarejeshewa ule utukufu aliokuwa nao kama alivyoomba katika kitabu kile cha Yohana. Nenda pamoja nami Yohana sura ya 17. Yohana sura ya 17 mstari wa 5 anasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kuwako. Na utukufu aliokuwa nao pamoja na baba yake, utukufu aliokuwa nao pamoja na baba yake, alikuwa na uungu, na ndicho alichorejea wakati anaporejea kwa baba yake, akarejeshwa kwenye utukufu ule ule aliokuwa nao kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sasa kwenye kitabu cha Marko sura ya 11 kuna kitu Yesu anataka awafundishe wanafunzi wake kwa habari ya nguvu ya maneno. Marko sura ya 11 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14 na mstari wa 20 mpaka mstari wa 23. Marko sura ya 11 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14 na mstari wa 20 mpaka mstari wa 23. Anasema, hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa au alisikia njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Na kwa vyovyote vile Yesu naye alikuwa anajua kwamba sio wakati wa tini. Moja, kama Myahudi tu, kama Myahudi alikuwa anajua haya sio majira ya tini. Lakini vile vile kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambao kwa by now alikuwa ameshapakwa nguvu za Roho Mtakatifu, alikuwa anajua pale kwenye ule mti hakuna matunda, ila aliuendea kwa sababu kuna kitu alitaka kukidemonstrate, kuna kitu alitaka kukifundisha kwa wanafunzi wake. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Biblia inasema wanafunzi wake wakasikia. Kwa hiyo alikuwa anafanya hiki kitu kwa makusudi kabisa ili aje awafundishe kitu wanafunzi wake. Mstari wa 20 anasema, na asubuhi walipokuwa wakipita waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu, au iweni na imani ya Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemaye yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, Yoyote myaombayo mkisali. Mstari wa 24 tuachane nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema kwamba tukisema tukaamini tulichokisema, hicho tulichokisema kitakuwa chetu. Kwa Kiingereza anasema and you shall have whatsoever you say, nawe utapata chochote kile unachokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuwe makini na maneno yetu. Yesu alizungumza na ule mti akaambia kwamba kuanzia leo mpaka milele mtu asile matunda juu yako, na akahakikisha wanafunzi wamesikia. Wanafunzi wakashangaa, Yesu una nguvu za ajabu, unausemesha mti mpaka unanyauka. Akasema jamani, mkiwa na imani, sio hiki tu nilichowaambia huu mti kitatokea, bali mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, utafanya hivyo. Anasema na wala hakutakuwa na ukiamini litatukia, na wala hamna kitu ambacho tutashindwa kukifanya kwa maneno yetu, iwe ni jema au iwe ni baya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Petro wa kwanza, angalia Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 10. Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 10 anasema, kwa maana atakaye kupenda maisha au atakaye kuishi maisha atakayoyapenda na kuona siku njema, anasema auzuia ulimi wake usinene mabaya. Na katika kizazi hiki mimi nasema jumla maneno yetu hayatoki tu kwa njia ya ulimi wetu. Maneno yetu mwingine yanatoka kwa njia ya vidole vyetu. Tuna type kwenye simu, kwenye kompyuta. Kuwa makini post unazozipandisha, maneno gani unazungumza, maana yale ni maneno ambayo umeyatuma. So be careful. Be careful, kuwa makini, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuia ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme hila. Kwa ukinena mabaya na ukisema hila, utaishi maisha ambayo hutayapenda, na itakuwa ni aghalabu sana kuziona siku njema katika maisha yako. Kwa maneno yako yanaweza kakupelekea ukaishi maisha usiyoyapenda. Maneno yako yanaweza kapelekea usizione siku njema katika maisha yako. Kwa jumla ya maisha yako na jumla ya siku zako zinavyokwenda, nategemea sana unavyoongea. Petro alinukuu haya maneno kutoka kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 34. Tusome mstari alafu ni shukuru Mungu. Zaburi ya 34 mstari wa 12 na mstari wa 13. Zaburi ya 34 mstari wa 12 na mstari wa 13. Anasema, ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi, apate kuona mema? Uuzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Kwa hiyo kama huna break katika maneno, na katika kizazi hiki narudia, maneno yanayotoka kwenye kinywa chetu na maneno ambaye yanaachiliwa na mikono yetu, au kuandika kwenye karatasi au kuandika kwenye vifaa vya elektroniki, ni maneno nayo unaachilia toka kwako. Sasa ukitaka kupendezwa na maisha, ukatamani kuziona siku njema, zuia ulimi wako na mabaya na midomo yako kusema hila. Ngoja nikuache na hii uitafakari, alafu kesho tutaendelea tena. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku hii ya kwanza. Mungu, unataka utusaidie katika eneo la maneno yetu Baba, na ukatusaidie katika jina la Yesu aliye hai, ukatusaidie jinsi ambavyo tunaweza tukadhibiti maneno ya kinywa, ya vinywa vyetu, na jumla ya maneno yanayotoka maishani mwetu, iwe ni kupitia mdomo wetu au kupitia mikono yetu au kupitia kifaa kingine chochote ambacho tunatumia kwa ajili ya kuachilia maneno. E Bwana, asante kwa sababu umetusaidia kuweka msingi. Libarikiwe jina lako katika jina la Yesu aliye hai, amen. Naitwa Mchungaji Carlos Ricky Wilson Kirimbai.
Kama unatamani haya masomo yaje moja kwa moja kwenye account yako ya WhatsApp, tafadhali naomba unitumie message ya WhatsApp yenye majina yako kamili kuja 0786 31 21 31. Kama upo kwenye jiji la Dar es Salaam na ungependa kuja kuabudu pamoja nasi, tunakutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu, ipo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Mtaa wa Kisutu ni mtaa pia unajulikana kama mtaa wa mahekalu au misikiti ya Wahindi. Na hiyo shule ya msingi ya Kisutu iko kwenye uzio mmoja na shule ya sekondari ya wasichana Kisutu. Sasa upande wa shule ya msingi kwenye ukumbi, kila Jumapili kuanzia saa 4:30 mpaka saa 7 kamili mchana tuna ibada, lakini saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 4 tuna maombi. Tuna maombi, tunaomba kwa ajili ya ibada ya siku hiyo, tunaomba kwa ajili ya maono ya huduma na tunaomba pia kwa ajili ya nchi. Alafu vile vile nipende kuchukua fursa hii kualika wale ambao tuko Dar es Salaam, wale ambao tuko Dar es Salaam ambao tunapenda kuomba kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 1 usiku pale shule ya sekondari ya wasichana Kisutu tunakutana kwa ajili ya kuomba vitu vile vile vitatu. Huji kuombewa, ila unakuja kuomba kwa ajili ya wengine. Tunakuja kuomba kwa ajili ya maono ya huduma, tunakuja kuomba kwa ajili ya ibada ya Jumapili ya kesho yake, na vile vile tunaomba kwa ajili ya taifa letu, na hasa tunaomba kwa ajili ya Mungu kutembelea taifa letu kwa moto wa uamsho. Na kwa wale ambao wangependa kujua, na haya maombi yanaendeleaga wiki nzima, sema tunakutana tu mara moja, tunapeana point WhatsApp. Kama unatamani huo unapokea point vitu vya kuombea wiki nzima, tafadhali naomba ujiunge kwenye group kwa kutuma message ya WhatsApp kuja 0713 476378. Sasa tusichanganye hizi namba mbili. Ile ya kwanza niliyokupa ni kwa ajili ya masomo. Hii ambayo nimekupa sasa hivi ya 0713476378 ni kwa ajili ya kujua point ambazo tunazisimamia na kukubaliana katika maombi. Kwa nini muhimu tukubaliane katika maombi? Yesu alisema, wawili wenu mkikubaliana kwa habari ya jambo lolote mtakaloliomba, mtafanyiwa na Baba yetu aliye mbinguni. Kwa zile point ambazo zinatolewa na ile mistari ya kusimamia ambayo tunaitoa kule WhatsApp kwenye hii namba ya Tigo, ni ili kutusaidia tuombe kwa makubaliano. Tunapokubaliana katika maombi, Yesu ametuahidi kwamba Baba yake atatujibu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ambao wanafuatilia, wanapenda kuendelea kufuatilia haya maombi, siku ya Jumanne ijayo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu 2020 tutakuwa na mfungo wa siku nzima tukiombea vitu hivi vitatu ambavyo nimetaja kwa ujumla wake, tukiomba kwa ajili ya maono ambayo hii huduma inayo, lakini vile vile tukiomba kwa ajili ya kazi yake pale kwenye kanisa, lakini kazi yake ambayo tunaifanya huku mtandaoni, lakini vile vile tukiomba kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya uamsho katika nchi yetu ya Tanzania, Afrika Mashariki, na miongoni mwa watu wanaozungumza Kiswahili dunia nzima, kwa sababu kuna uamsho unakuja kwa watu wazungumzao Kiswahili dunia nzima ambao hautakuwa uamsho wa kawaida. Kwa hiyo siku ya Jumanne tarehe 7 mwezi wa 7 kuanzia machweo ya jua mpaka saa 2 usiku tutakuwa tumefunga. Tutafungulia saa 2 usiku. Alafu siku hiyo saa 9 alasiri mpaka saa 1 tena tutakutana Kisutu Girls kwa ajili ya maombi. Taarifa zaidi kama unataka kuzijua utazipata kwenye hiyo namba ya 0713476378 WhatsApp. Ukituma message utapata taarifa. Mungu akubariki. Tutakutana tena hapa siku ya kesho ili tuendelee na hili somo ambalo tumelianza siku ya leo. Ubarikiwe na Bwana, utunzwe naye na uhifadhiwe naye.